Waliokamatwa kwa kuhusika na mauaji ya mwanaharakati wa Molo Richard Otieno watazuiliwa kwa siku 21 zaidi ili kuruhusu wapelelezi kutamatisha uchunguzi wao. Watano hao ni pamoja na washukiwa wawili wanaodaiwa kumvamia marehemu Novemba mwaka jana. Mwanahabari wetu Ruth Sarmoi Chesenge na taarifa hii.
Watano hao walikamatwa kati ya Februari tarehe 1 na tarehe 2 katika maeneo tofauti mjini Molo na Elburgon kwa madai ya kuhusika na mauaji ya Richard Otieno yaliyotukia Januari tarehe 18 mjini Elburgon. Wakiwasilishwa mbele ya hakimu mwandamizi Kipkurui Kibelion, ombi la kiongozi wa mashtaka kuwazuia washukiwa hao kwa siku 30 lilikataliwa.
With a lot of respect, a pre-detention period of 30 days to me is too much. None of the respondents has pleaded to the charge. Their right to be presumed innocent is not waived, and this right must be protected, and is the role of this court, as is the role of this court.
Sababu zilizotolewa na kiongozi wa mashtaka ni pamoja na kusubiri kwa ripoti ya data ya simu za washukiwa hao kutoka Safaricom, kurekodi ushahidi zaidi na kusubiri kwa ripoti ya sampuli zilizokusanywa kwa maiti ya Richard kuwasilishwa.
Other crucial details like identification parade, fingerprinting are also yet to be done.
Upande wa mashtaka uliwasilisha ripoti ya uchunguzi ulioeleza jinsi Richard alichapisha kwenye mtandao wake kuwa alikuwa na wasiwasi kutokana na vitisho alizopokea kutoka kwa washukiwa wawili kati ya watano waliomvamia na kumjeruhi mwaka jana. Uchunguzi wa maiti ya Richard ulionyesha kwamba mwanaume huyo mwenye umri wa miaka 32 alifariki baada ya kugongwa na silaha butu kichwani.
That the suspects are entitled to visit by their relatives or counsel during the period of detention.
Washukiwa hao watazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kaptembwa huku kesi hii ikitarajiwa kutajwa tarehe 24 Februari. Ruth Sarmoi Chesenge, NTV.